Kenya imekuwa na sera nyingi kuhusu afya ya mama na mtoto, lakini nyingi hazijatekelezwa ipasavyo. Uhaba wa wadi za watoto na upungufu wa wahudumu wa afya unaendelea kuathiri huduma katika kaunti nyingi. Ili kuziba mapengo haya, Muungano wa Utafiti wa Watoto wa Kenya umezindua mpango wa mwaka 2025-2030 na mpango mwingine wa miaka 25 na ya mwaka 2025-2050. Mipango hii inalenga kubadilisha sera kuwa vitendo, kuimarisha mifumo ya afya, kuendeleza utafiti na kuhakikisha akina mama na watoto wanapata huduma bora kote nchini.
If you walk around this country, including the Ministry of Health, you'll find many volumes and documents. What we work towards is looking at all those, how can we compress them into being easy to be used, even by the what we are calling CHP in this country, someone who did not go to a med school. How do you make those policies clearly understood and accepted by a governor whose previous training or something, nothing to do with health, might even have been a general in the army. So health policy researchers are about making sure that those policies are directly speaking to the workforce and the work output and can be understood clearly.
We have undertaken this ambitious effort to develop a clear plan on how we will then support the government and governments to achieve their commitments that relate to health and health systems. Specifically in Kenya, we are looking at Vision 2030 as a blueprint for achieving middle income status.